Naitwa Injinia Jalali Mkunji, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya Chemba. Umoja wa Vijana wa CCM Chemba tumekereka na kitendo cha mwenyekiti wa halmashauri kuita vyombo vya habari ofisini kwake na kutoa tuhuma mbalimbali kuhusu mbunge wa jimbo. Kitendo hiki tumekitafsiri alikuwa na mlengo wa kukidhoofisha Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wake. Umoja wa Vijana wa CCM hatutakuwa tayari kuwafumbia macho ama kuwaonea haya viongozi wa sampuli hii wanaodiriki kukidhoofisha chama kwa namna yoyote ile. Mwenyekiti wa halmashauri kama angekuwa na nia njema, viko vikao vingi, anaweza kuzungumza jambo lolote lile, lakini si kuita waandishi wa habari. Party caucus, kikao cha madiwani wa CCM na hata kamati ya siasa, yeye ni mjumbe. Huko kote hakuna mahali amezungumza. Lakini nafikiri pia tuache tamaa ya uongozi. Kama mwenyekiti wa halmashauri anafikiria kuja kuwa mbunge, asubiri muda ukifika, anayo haki ya kuchukua fomu, lakini sio kuanza chokochoko hizi mapema namna hii. Umoja wa Vijana wa CCM hatutakuwa tayari, na Umoja wa Vijana wa CCM tutawararua viongozi wa sampuli hii mapema, hata kabla ya Chama cha Mapinduzi kuwashughulikia kwa mujibu wa kanuni, taratibu na miongozo.
Kwa majina naitwa Shabani Juma Mwahu, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Chemba mjini. Hakuna mtu yoyote aliyofurahishwa na kitendo ambacho mwenyekiti wa halmashauri amekiongea kumzungumzia kiongozi wetu ambaye yuko madarakani kwa lengo la kumchafua.
Kwa majina naitwa Shamila Mohamed Mbisha, maarufu kama Feti. Sijapendezwa na kitendo cha mwenyekiti wa halmashauri ya Chemba kumzungumzia mbunge wetu Mohamed Monni kwa kumchafua.
Kwa majina yangu naitwa Jeremia Elias, ni kamanda wa itifaki wilaya ya Chemba. Hatujafurahishwa na kitendo cha mwenyekiti wa halmashauri kwa kuzungumza kwa mabaya ama kwa kumchafua mbunge Mheshimiwa Monni kwa yale ambayo yanaendelea. Sisi kama vijana wa UVCCM hatujafurahishwa kwa sababu yanalenga kuzoofisha Chama cha Mapinduzi na hatutafumbia macho kwa viongozi wa namna hii.